Wito huo ameutoa huko hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja alipokwenda kumwangalia mtoto aitwaye Maria mwenye umri wa miaka 6 ambaye inadaiwa kuunguzwa mikono na mlezi wake kwa tuhuma za kuiba shilingi 1000.
Waombe jeshi la polisi wachukue hatua kwa kesi kama hii, kwa sababu tunawakamata wabakaji, tunakamata wanatuharibia watoto wetu, hasa akitokezea mwanamke afu yeye ndo akawa anatuharibia watoto wetu kwa namna kama hii za ukatili kama huu. Maana huu ndio ule ukatili wa udhalilishaji tunasema ni huu. Ukatili wa udhalilishaji si kubaka tu, hata kumhujumu mtoto kwa namna kama hizi nao ni ukatili na udhalilishaji. Kwa hiyo niombe sana jeshi la polisi wachukue hatua stahiki kwa ambaye katenda kosa hili, na ikithibiti kama kweli hili kalifanya kwa makusudi, basi niombe tusiwe na huruma, sheria ifanye kazi yake, haki itendeke kwa huyu mtoto.
Aidha, amefahamisha kuwa mtoto huyo atakuwa chini ya uangalizi wa serikali ili kupisha uchunguzi, ambapo amelitaka jeshi la polisi kufanya uchunguzi ili kubaini chanzo cha tukio hilo.
Kwa hili mlisimamie vizuri, mtoto huyu asije akachukuliwa na mtu yeyote. Serikali iko pamoja na nyinyi kuona kwamba anahudumiwa vizuri, na inshallah tutashirikiana na hali zote ili kuona anashughulikiwa mpaka anapona. Na akitoka mtoto huyu, maana serikali sisi tutamchukua ili kuona jeshi la polisi wanaenda na hatua gani ya kuona kwamba haki inatendeka kwa huyu mtoto. Baada ya hapo taratibu nyingine zitaendelea, kwa sababu najua na wazazi wengine ataendelea kulelewa vizuri, lakini kwa muda ambao tunataka uchunguzi ufanyike vizuri, haki nayo pia itendeke kwa ambaye katenda kosa hili, basi dhamana serikali itachukua jukumu lake.
Muuguzi wa wodi ya watoto ya upasuaji katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja, Hamadi Mzee Hamadi, amesema hali ya mtoto kwa sasa imeimarika tangu alipopatiwa matibabu na anaendelea vizuri.
Mtoto huyu anaendelea vizuri na yupo wodini kwetu na wazee wake, na kwa sasa anaendelea na matibabu ya kawaida ya kama watoto wengine jinsi wakiungua wanavyopata hizo. Alivyoletwa alikuwa na majeraha ya mkononi kama tunavyoona, lakini moto ulimpata mpaka sehemu ya vidole.
Umul Kulthum Abdallah, ZBC.